Dika.
Ni mimi Dika. Mbona umpendeza sana Mila?
Ah, kawaida. Ila tu umependeza. Pia nimefurahi kukuona.
Hata pia nimefurahi kukuona kwa sababu nilikuwa sijui nitakuona wapi au utakutana lini.
Kwani una shida na mimi?
Yeah, of course na shida na wewe sana. Na shida na wewe sana sana sana, lakini sidhani kama hapa ni maeneo salama sana kuzungumza. Kwa nini mimi na wewe usigeuke tuende tukazungumzia nyumbani?
Hapana Dika. Kwa nini siwe siku nyingine? Maana una haraka sana.
Sasa Mila, kwa nini iwe siku nyingine watoto tumeshakutana? Yaani kinachowezekana leo tukimaliza leo. Hebu tafadhali, mimi na vitu vingi vya kuzungumza na wewe. Kuna mambo mengi sana ya faragha. Lakini pia kuna mambo mengi ya kuzungumza, ya kukumbushana mimi na wewe, mambo yetu ya nyuma, mambo ya zamani. Hebu twende tafadhali. Wala usiwe na wasiwasi. Twende tuwakae tu nyumbani, wala hata uingii ndani. Utaishia nje pia maneno kidogo alafu utaondoka. Hatuingii ndani wala ufiki chumbani kwangu. Usiwe na wasiwasi. Sawa?
Sawa, ila naomba nisikae sana.
Mimi siwezi kuweka sana kwa sababu hata mwenyewe pia na mambo mengi. Sitaki kukaa sana sehemu yoyote ile. Sipendi kupoteza muda mimi. Twende mara moja uondoke. Dakika 10 nyingi. Sawa?
Sawa.
Okay. Twende bwana Mila.
SARA, SARA, SARA. Egizambi minogime.
Diana, mbona umelala hapa sebuleni?
Sam, kwani mimi huwa nalala wapi? Ha? Si nalalaga hapa hapa sebuleni. Chumbani kwako wewe ulinifukuza mimi mpaka ukaamua kumleta mwanamke mwingine, au sio wewe?
Lakini Diana, hicho ni kipindi ambacho kila mmoja alikuwa hayuko sawa na mwenzake. Lakini kwa sasa ninavyoona ni kama tumeanza kuelewana na amani imerejea nyumbani kwetu. Hivyo tafadhali naomba nikukaribishe tena chumbani kwako. Karibu chumbani mamangu.
Sawa. Kama ni moyo ambao ulinifukuza chumbani, ndio moyo huo huo unaoniambia nirudi tena. Haina shida. Nitafanya hivyo. Lakini nasubiri kwanza Mila arudi ili nimfungulie mlango.
Ina maana kuanzia alivyoondoka Mila mpaka sasa hivi hajarejea, si ndio? Eh? Umemtizama chumbani kwake hayupo kweli?
Yeah, hayupo, na saizi hata nikimpigia simu yake haipatikani tena. Sasa sijajua kama ameizima kwa makusudi au kuna tatizo limempata.
Diana, hichi kipindi tulichonacho sasa hivi ni cha taa nyekundu. Muda wowote inatuwakia. Ulipaswa kuniambia mapema kwamba mpaka sasa hivi Mila hajarejea nyumbani.
Anyway, wenda kapumzike chumbani. Acha mimi nikajaribu kumtafuta, pengine ninaweza nikampata.
Dada, dada. Vipi umelala hapa?
Mandazi yangu.
Mandazi gani? Vipi dada, umechanganyikiwa?
Hapa kulikuwa na mandazi yangu.
Umeibiwa, umeibiwa dada. Umeibiwa, kuwa makini, kuwa makini, sawa? Kuwa makini.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema.
Hakuna mwanamke mwenye nguvu wala ujasiri kwa mwanaume ambaye tayari ameshatembea naye.
Ila mimi kwa nini nimetembea tena na Dika? Huu si usaliti jamani? Na vipi kama wifi akijua? Na kaka Sam je? Ah, nitaiweka wapi sura yangu mimi? Ina maana Dika alizima simu yangu?
Unakwenda wapi?
Nakwenda nyumbani, maana najua nimemkosea sana kaka.
Wewe si nikwambia nataka tuzungumze. Na mazungumzo na wewe. Sasa mbona kama unataka kujiamulia mambo?
Sawa, tuzungumze kama unahitaji kuzungumza na mimi, maana mimi najua tatizo lako ni ngono tu, hivyo nishakupatia, so sikujua kama kuna kingine.
Dika, kuna mgeni wako nje.
Mgeni wangu ni nani huyo?
Dika, wewe si utoke nje utamuona. Sio lazima uniulize ni nani.
Basi mwambie nakuja. Alafu mbona tusalimiane, unaanza tuna maneno tusalimiane.
Shikamoo dada.
Sina shida ya shikamoo yako wala marahaba yako. Ninachokitaka mimi hapa hesabu yangu ya maandazi.
Dada, mimi nimeibiwa.
Nini?
I'm sorry bwana Romi, nimekuweka kidogo lakini kama unavyojua asubuhi mtu ukishaamka hujakeka sawa ndio utoke nje. Karibu sana mzee.
Asante Dika. Dika, mbona unakuwa na mambo ya kitoto sana mzee?
Mambo ya kitoto unamaanisha nini? Mambo ya kitoto vipi yani? Mbona sielewi.
Dika, kwanza simu zangu haushiki kwa wakati. Na unajua kabisa mimi na wewe hatujamalizana. Afu Dika, umekuwa mtu wa kurudia rudia makosa sana. Yaani mpaka najiuliza ni akili zako unatumia kuwaza. Unatumia nini kuwaza mzee?
Unavyosema narudia makosa, unakuwa unamaanisha nini Romi? Kwa sababu ni kosa gani ambalo nimerudia?
Dika, unajua tupo kwenye situation gani?
Bado tunapambana na issue ya mauaji ya mgonjwa Dr. Diana. Alafu katikati ya hili unapiga tukio jingine la bodaboda. Na unajua fika bodaboda kwenye jambo lao jinsi ambavyo wanakuwa na ushirikiano. Dika, hebu naomba uniambie huyu bodaboda yuko wapi? Kama umemuua naomba uniambie wapi umeuzika mwili wake.
Wewe mjusi mweusi wewe. Yaani unaibiwa biashara yangu mimi, si ndio? Umeshindwa kuiba makalio yako hayo. Sara, unanitafuta laloni we mtoto eh? Unanitafuta laloni na kuuliza?
Lilo samahani, nimeibiwa bahati mbaya.
Kimya wewe, maskini wa mwili mpaka akili. Hivi wewe mtoto, kwani aliyokupa hiyo laana ni nani? Maana yake anatufanya mpaka sisi tusiokuwa na hatia tuteseke. Wewe, Sara, Sara usinitafute laloni wa mtoto wewe. Wewe. Sasa nikupe taarifa. Ninachokitaka hapa mimi ni hesabu yangu ya maandazi, sitaki kitu kingine. Na kama unataka kunijua laloni, endelea.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi.
Sikiliza nikwambie Romi. Unajua kwa ishu ya huyu bodaboda, hata kama ingekuwa ni wewe, najua ni lazima ungefanya kile ambacho mimi nimefanya. Usingeweza kumwacha salama. Washikaji wanazingua sana hawa mzee. Bodaboda ni miayusho mingi sana. Wanaharibu kabisa namna kazi yao. Dogo amenifanyia kitu kibaya sana. Ila kikweli sijamuua, lakini nitamuua kwa sababu anastahili kifo. Udogo hataki kuishi.
Dika, mambo uliyomfanyia udogo nina imani kabisa yanatosha. Ninaomba muachie huru udogo. Na usiendelee kuwaza kile unachowaza kumfanyia. Naomba umwachie akiwa hai, tafadhali. Itafika wakati Dika, mimi nitashindwa kuwa msaada kwako. Naomba uwe makini Dika.
Hebu wewe nitakupigia mchana kwa sababu ngoja nifikirie namna ya kufanya, maana udogo alichonifanyia. Anyway, nitakupigia mchana, nafikiri tutazungumza zaidi na mambo mengine yote tutamaliza wakati huo.
Dika, nakusisitiza kuwa makini kwenye haya mambo.
Dika, mbona hivi vitu ni vya kike? Ina maana kwamba leo ndani umeingiza mwanamke?
Ndio. Nimeingiza mwanamke ndio. Kwani kuna ubaya gani?
Dika, kama unaweza kuingiza mwanamke humu ndani, sasa inaje gani mimi kumlea mtoto wako?
Linda, wewe umesahau makubaliano yetu. Mimi na tulikubaliana nini? Wewe uko hapa kama mfanyakazi na ndio maana nakulipa mshahara. Au umejisahaulisha wewe?
Okay, sawa. Hivi nina swali Dika.
Swali gani?
Hivi unafanya kazi gani?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nimeuliza tu.
Sikiliza Linda. Inatakiwa ufanye kilichokuleta hapa. Ukianza kufuatia mambo mengine utaumia. Yatakuumiza.
Okay, leo nina mgeni.
Ni nani?
Boyfriend wangu.
Wetifa. Wetifa we.
Abe dada.
Sasa ukae jamani. Nataka kujua kilichokusababisha wewe utoke huko ulipokwenda urudi tena hapa nyumbani kwangu ni nini? Maana uliondoka kwa tashtiti, kwa mbwembwe, ukasema unaenda kuanza maisha yako na mchumba wako. Sasa ni kipi tena kilichokutoa kwa mchumba wako ukarudi tena hapa kwangu na mabegi mikononi?
Kwani dada, mimi kurudi hapa nyumbani kwa tatizo?
Ili toto bana. Ndiyo kuna tatizo, kwani wewe uoni? Au unahisi ni furaha kwangu? Hivi unasahau eh? Unasoka mimi nilikukanya nikakukataza kuhusiana na hicho kianaume chako kifupi kama kunde, kifupi kama pilitoni, kifupi kama kidumu. Si nilikuonya mimi, lakini ukanikaidi. Ukajiona wewe ni mwanamke mzuri na unajua huba, unajua mapenzi, unajua kuishi na mwanaume, si ukaondoka. Aya, kulikoni tena? Mbona umerudi tena hapa kwangu? Tuachane na hayo. Nataka kujua yeye ndio kakuacha au wewe ndio umemwacha?
Mimi ndo nimemwacha.
Asa hapo hapo, kama ni kweli wewe ndio umemwacha, sitaki kukusikia unamsamehe, na wala sitaki kumsikia yule kipilitoni chako kimekuja hapa nyumbani kwangu. Sitaki aje hapa kujilizaliza. Na kama bado na namba yake mpigie, dada yangu Salama anasema usikanyage nyumbani kwake. Hapo si tumeelewana? Wewe umerudi hapa nyumbani kwangu, inatakiwa ufuate sheria zangu, misingi yangu, navyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Na nadhani misingi yangu yote naijua na sheria zangu. Kama kuna baadhi umesahau, kaa chini utafakari, Dar es Salaam anataka nini na hapendi nini. Kama ukifikiria na ukipata jibu hutayaweza, ulichokiingiza ndani kakichukue na uondoke, maana mwenzako sioni hata hasara. Nimeshazoea kuishi mwenyewe kama mchawi, sina shida na mtu na mtu hana shida na mimi, nipo fresh tu.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na nishafika hapa, siendi popote.
Ulijua tu nitakusamea eh? Haya, mdogo wangu wewe ni mjanja. Hicho kimtu kifupi umekitapeli nini? Umekuja na miela komo ndani eh?
Dada, sijaja na chochote hapa. Unavyoniona ndivyo nilivyo tu.
Familia yako imenikosea sana Mila, na wewe unajua, ila ni kwa sababu tu mimi ni binadamu ambaye nimeumbwa kusamehe, ila vinginevyo leo Samu na mke wake Diana wasingekuwa wanaishi kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi mimi na wewe, wala wasingekuwa wanapumua. Ningewaua. Unajua ni kwa nini?
Hapana Dika, sijui chochote.
Samu aliwahi kunitumia watu zaidi ya watatu tofauti tofauti waje kuniua, lakini nikapangua. Na Diana anahangaika usiku na mchana kuhakikisha mimi nafungwa kifungo cha maisha na hukumiwa kunyongwa hadi kufa. Unafikiri katika hayo mambo nini kinachofuata?
Hapo kinachofuata ni vita baina yenu.
Sasa kwa bahati mbaya mimi sina vita na wao, ila wao ndo wana vita na mimi. Nisikilize Mila, najua kuna kitu ambacho hukijui na sidhani kama familia yako ameshawahi kukuambia. Mimi ndo mtu ambaye nilitoa pesa ya mahali kumpa Samu akamtolee mahali Diana ili aweze kumwoa, lakini sikuishia hapo. Nilitoa pesa nikanunua pete za gharama ili waweze kuvishana siku ya harusi yao, na kama haitoshi nilinunua suti na shela waweze kuvaa siku ya ndoa yao. Na sikujilaumu kwa nini nilifanya hayo, kwa sababu niliamini nafanya kwa rafiki yangu kipenzi. Niliamini Samu ni rafiki yangu ambaye anaheshimu kama vile ambavyo mimi namheshimu, ana upendo kama ambavyo mimi nina upendo juu yake.
Ila Mila, najua ni ngumu kuamini. Moyo wangu ulivunjika vunjika, moyo wangu ulikuwa vipande siku ambayo niligundua rafiki yangu Samu anatembea na mama yangu mzazi, tena kwa kuwakuta kitandani akiwa anafanya mapenzi. Sam, unatoka hivi tuzungumze brother. Unajua mimi najua labda unatoka tuzungumze hapa ndugu yangu. Lakini Sam, kwa nini umekuwa hivi wewe? Kwa nini umeamua kunifanyia kitu hiki leo? Hivi ni wewe kweli au mwingine? Umechanganyikiwa eh? Sam, niambie basi, umechanganyikiwa wewe? Hebu tafadhali Sam, wewe ni ndugu yangu, sema kitu basi. Unajua wazi kama yule ni mama yetu, au hujui kama ni mama yangu yule? Unafanya mapenzi na mama yangu na kitanda kimoja? Seriously? Nimekusaidia mangapi wewe? Sam, kwa nini unafanya hivi? Au unaongea na mtu ambaye amechanganyikiwa akili, sio?
Ah, Dika. Mimi nafikiri hayo maswali unapaswa kumuuliza mama yako kwa sababu mama yako anapenda sana vijana wadogo wadogo. Alafu unanijua Mnyamwezi eh? Napenda sana maji mama. Alafu mwanangu, wewe una shida gani? Au unanionea wivu?
Mimi namuonea hivi mama yangu?
Ah.
Pumbavu sana. Pumbavu wewe.
Nisikilize Dika. Mpumbavu ni huyo mama yako huko ndani. Alafu mbona kama unakosa adabu wewe? Eh? Unawezaje kumpiga kibao babako? Sasa nisikilize. Na kuapia, sintomwacha mama yako mpaka anizalie mdogo wako. Pumbavu wewe. Pumbavu wewe. Pumbavu wewe.
Mwezi unanong'ona kimya,
Pumbavu wewe.
nyota zinacheza angani bila hofu.
Makosa yote hayo Mila, ukiyajumuisha kwa pamoja, malipo yake ni kifo. Lakini mimi siwezi kumuua Sam, wala siwezi kumuua mke wake, japokuwa naweza, na ni jambo jepesi sana kufanya hivyo. Sishindwi kumuua Sam wakati wote, sishindwi kumuua Diana wakati wote, naweza, ila sitofanya hivyo kwa sababu naamini ipo adhabu kubwa inayowastahili zaidi ya kifo.
Ni adhabu gani hiyo Dika?
Unataka kujua?
Ndiyo, kama utojali.
Okay. Mbele ya nyumba mnayoishi kuna mwili wa binadamu umefukiwa, na wahusika waliofanya tukio hilo ni Sam pamoja na mke wake Diana. Na mimi ndo nitakuwa shahidi namba moja Nitakayesimama mahakamani kuhakikisha Diana na mume wake Sam wanahukumiwa, kwa sababu nina ushahidi wote, ushahidi wa picha pamoja na video ninao, na yawezekana kuna kitu ambacho kijui Mila. Hukumu ya kesi ya mauaji tena ya aina ile ambayo amefanya Samu na mke wake kwa yule mtu ni kifungo cha maisha au kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Sasa kwa namna hiyo unafikiri watatokaje? Ongea tu. Ongea. Ongea. Ongea.
Mila amewasha simu yake na amepokea, lakini ni kama nimesikia sauti pembeni ya mtu ambaye ninamfahamu.
Sauti ya nani?
Nimesikia sauti ya Dika, na kama sio yeye basi masikio yangu yatakuwa yamenidanganya sana.
Dika. Ina maana Mila ameenda kwa Dika? Eh? Yaani nauliza, Dika yuko na Mila sasa hivi? Diana, isije ikawa Dika amemteka mdogo wangu.
Hayo yote ni maswali ambayo yanahitaji majibu na hatuwezi kupata majibu yoyote kabla Mila hajarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo relax, Mila atakaporudi tutajua kila kitu kilichoendelea.
Suzi, huna haja ya kuendelea kulialia. Umeshakaribia hapa nyumbani kwangu. Pazoe tu, kuwa huru Suzi. Huna haja ya kulialia.
Kwa nini uliamua kunileta kwako?
Suzi, ulitaka nikupeleke mahabusu au ulitaka nikupeleke hospitali ya vichaa? Hicho ndo kitu ulikuwa unataka?
Huko kote hakunistahili, kwa sababu sijawahi kuugua ugonjwa wa kichaa wala sina hatia yoyote. Na nguo zangu ziko wapi?
Yale manguo yalikuwa na mikosi, yana magundu. Hukuwa na sababu ya kuendelea kuwa nazo. Alafu MG, angalia. Hii nguo mbona imekupendeza tu? Inawezekana una aibu aibu. Naomba tu nikwambie kitu. Wakati nakubadilisha hizi nguo, nimeona kila kitu. Kwa hakuna haja ya wewe kuendelea kuniogopa ogopa tena.
Okay. Sawa. Tafadhali naomba uniachie nikamwangalie mtoto wangu.
Atakuwa ni mwanaume mjinga sana ambaye anaweza kaziacha nyama kama hizi ulizokuwa nazo ziondoke kirahisi rahisi. Naomba utulie, hapa umeshafika, ni kama kwako.
Ina maana Dika ndo amekutuma?
Dika kwanza yeye hajui kama uko hapa. Anachoamini yeye ni kwamba upo lock up au hospitali ya vichaa. Alafu mimi kukuleta hapa ni huruma yangu tu, kwa sababu huyo Dika unayemtaja hategemei kukuona leo wala kesho kwenye upeo wa macho yake.
Isingekuwa huruma yangu, wewe saizi ningeshakutengenezea makesi makubwa makubwa. Aidha kesi ya uhujumu uchumi au madawa ya kulevya. Na ndo ungekuwa umepotea hivyo. Sasa nikwambie kitu. Kuanzia sasa hivi jukumu lako ni moja tu. Kunisikiliza mimi nataka nini. Umenielewa mtoto mzuri?
Hivi Sara, umeshawahi kupima ugonjwa wa akili?
Hapana, sijawahi kupima. Na ni kwa nini umeniuliza hivyo?
Nakuuliza kwa sababu una dalili za kuchizika. Sidhani kama una akili timamu wewe. Mama yako yuko wapi?
Mamangu na baba yangu walishafariki muda mrefu sana.
Pole. Sasa mbona umewahi kufariki hivyo? Hivi unajua kama kituko chako kinatuongezea tu joto hapa duniani?
Mimi ni kituko?
Ndiyo, kwani ujioni?
Ni nani ameambia kwamba mimi nilikuwa kwa Dika? Na kwa nini mnanifikiria hivyo wakati nimeshaambia kwamba mimi nilikuwa kwenye mkesha?
Nisikilize Mila, hatutokuona msaliti wala dhaifu kama ukisema ulikuwa kwa Dika, na sidhani kama kuna faida yoyote ya wewe kutudanganya, kwa sababu sisi wote hapa mshale wetu umemlenga mtu mmoja ambaye ni Dika.
Kaka, mimi niko tofauti na nyinyi kuanzia sasa, na mshale wangu hamlengi tena Dika, ila unatakiwa kulenge wewe.
Unamaanisha nini?
Ni kweli nilikuwa kwa Dika, ila nimegundua Dika sio mbaya kwako, ila wewe ndo mbaya kwa Dika.
Mila, kitu unachokiongea unakisikia kweli? Ha? Kwa nini unasema hivyo? Kivipi yani?
Hivi mtu alikupa pesa ya mahari ya ndoa yako plus pete yako na ya mkeo, shela na suti za harusi, anawezaje kuwa adui yako? Na najua unajua ulichomfanyia Dika, ila wifi hajui. Ila tambua ya kwamba hata kama mimi ningekuwa ni Dika nisingekuacha salama.
Nisikilize Mila, mimi ni kaka yako na wewe ni mdogo wangu. Kama kuna kitu chochote unakifahamu kunihusu mimi, unapaswa kuniambia mimi mwenyewe, na si lazima kuzungumza mbele ya wifi yako.
Huwezi kunizuia mimi kuongea maovu yako mbele ya mkeo, sababu vita ya wifi na Dika wewe ndo sababu. Sasa kwa nini mimi ninyamaze?
Mila, ina maana unataka kuniambia kwamba Dika amekwambia kila kitu kunihusu mimi?
Kila kitu ulichomfanyia, mpaka kitendo cha kufumania na mamake mzazi kitandani. Tena ni sawa sana mama yako wewe. Na kwa jeuri kumwambia kwamba humwachi mpaka kuzalie. Ina maana unataka kuzaa na mama rafiki yako, si ndio? Kaka, unakumbuka nilikwambia Dika anapigana vita kiakili sana na ni ngumu kutoboa mbele yake. Kama ambavyo ulituma watu watatu kwenda kumwoa nyumbani kwake, na ndivyo ambavyo Kalma anakuja upande wako. Na muda sio mrefu kutoka sasa unakwenda kulia kilio ambacho kitaamsha wanyama na ndege waliolala.
Mwezi unanong'ona kimya, Nyota zinacheza angani bila hofu.
Wewe vipi tena? Wewe si unaambia unaosha kucha ile ndogo mchumba wako? Haya vipi tena kukaisha chini hapo unaanza kulia kitu gani?
Sara amenipiga mamdogo.
Sara? Haya amekupigia nini? Na kwa kosa gani mpaka akupige?
Alikuwa ananisafisha kucha. Mimi nikaanza kuongea mambo ya ndoa yangu. Ghafla akanipiga vibao na kuingia ndani.
Ha! Hivi Sara mzima kweli huyu? We Sara! Sara! Haya. Leo sitaki kuongea sana. Aliyekutuma nani umpige mwenzio? Wewe humu ndani mama mwenye nyumba? Au wewe nani? Kwa unajichukulia maamuzi mwenyewe, si ndio? Sasa sikia. Sogea pale ukapigwa vibao mara 4 yake. Na kama hutaki, kachukue takataka zako ndani na utoke kwenye nyumba yangu. Unanielewa? Sija kwamba nitomolee mijicho yako mimi hapa. Kakae pale upigwe, kama hutaki toka. Yaani kuondoka tu tayari utawala.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja.
Wewe kachukue na vyombo uje uoshe, sitaki kelele zako mimi hata hivi hapa.
Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema.
Yesu Kristo.
Habari za saizi shemeji?
Jina langu
Nakusalimia, habari za leo.
wewe, mimi naitwa Salama, na ndio maana kukwambia ni jina langu. Hauelewa wako mfupi kama kimo chako eh? Aya, karibu. Sijui nikusaidie nini.
Samahani shemu, nimekuja kumfuata mke wangu, bila shaka atakuwa yupo hapa kwa sababu kaondoka. Kwa hiyo kama kuna kuwa na kuzungumza, sisi watu wazima tunaweza tukakaa chini tukazungumza.
Kimtu kifupi bwana, una mikwala wewe, eti watu wazima. Hivyo una akili timamu kweli?
Ndio, mimi na akili timamu.
Sasa kama una akili timamu, nataka nikuulize kwanza. Yaani Tifa alivyotoka nyumbani kwako, kakutoroka au kaondoka na wewe ukiwa unamuona?
Kiukweli Tifa aliondoka nyumbani kwangu mbele yangu, lakini hili swala sikudhani kama litakuja kuwa serious namna hii. Ndio maana nimekuja tuyaweke sawa.
Sasa wewe, yaani umeshindwa kuzungumza na mtu akiwa kwenye himaya yako ambapo unamlisha na kumvesha, unakuja kuzungumza naye hapa, unahisi kweli mtaelewana? Sasa sikia nikwambie, Tifa humu ndani yupo, ila hataki kuongea na wewe, hataki kuzungumza na wewe. Na unavyonijua dada yake damu imechemka, silazi damu kizembezembe hivi. Nishampatia bonge la bwana, mwanaume anaenda gym. Wewe hebu niangalie, kutwa nzima anashinda mazoezini, anatengeneza mwili mazoezini huko, anajaza mwili ili amkamie vizuri, hamshike mtoto. Wewe sio wewe, ulikuwa unamsumbua tu eh? Hana muda na wewe.
Lakini shemeji,
Wewe vipi? Lakini nini? Yaani wewe ushindwe kuzungumza na mtu siku zote hizo umekaa naye nyumbani kwako, uje uzungumze leo kweli utaweza? Hebu mwache lakini aniingizie hela Latifa. Mbona una roho ya ubinafsi hivi wewe? Eh? Kimtu kifupi jamani. Kweti dokta. Dokta gani baili kama polisi?
Una maisha magumu kama ukuta wa jela. Alafu unataka mdogo wangu arudi tena nyumbani kwako, haje kufanya nini? Ha? Uendelee kumkondesha kama alivyokonda mdogo wangu kwa konda, kazi tu kumnenepesha midomo muda wote, kumlambalamba shughuli huna. Ndio unachokijua. Sasa nimesemaje? Sina muda wa kuongea na wewe. Sitaki kelele. Nakuomba jichanganye, nenda. Maana ukiendelea kukaa takukabamiza.
Basi shemeji, samahani.
Ovyo. Akapikika.
Ni nani huyu?
Huyu ndio yule mgeni wangu kwenye makubaliano, boyfriend wangu.
Oh. Okay. Shemeji. Oh, basi ingia ndani mara moja. Acha nizungumze naye. Yes. Wewe una umri gani mzee?
Nina miaka 26.
Miaka 26. Okay. Miaka 26 ni mkubwa sasa. Ni mkubwa, ni mkubwa. Sasa unajua wewe ni wa kiume. Wewe sio wa kike. Wewe ni mtoto wa kiume. Kwa nini unakuwa farafara kiasi hicho? Haiwezekani mwanamume utoke nyumbani kwako umfuate mwanamke nyumbani kwao anapoishi. Mwanamke anatoka kwao anapoishi anakuja kwa mwanaume. Hivi, hebu ngoja nikuulize kitu kimoja. Hauoni aibu kutoka nyumbani kwako na kuja kwenye nyumba alojenga mwanaume mwenzako kuja kufanya mapenzi na demu wako? Uone aibu? Kama kweli ungekuwa kidume wewe, basi ungemtoa yule demu wako kule bali alipokuwa anafanya kazi, alipokuwa analala kule kwenye ghetto, ukampangia chumba. Mbona umeshindwa? Afu ajiita mwanaume, mwanaume wewe? Fala wewe. Pumbavu kabisa wewe aise. Wacha pesa kipuzi hapa. Afu anakuja kuelekeza ati aya boyfriend wangu. Afu huyu mtoto mjinga eh? Yaani boyfriend anaonyesha mimi? Sasa nikwambie kitu ambacho kijui. Kama udemu wako alikwambia hapa yupo na bosi wake, sio bosi wake mimi. Mimi ni mume wake. Kwa kuanzia leo jua mimi ni mume wa demu wako. Na unatakiwa ufahamu hivyo. Nisikilize bra. Hebu kuanzia muda huu sihitaji kusikia hata harufu ya nguo zako. Nataka uondoke sasa hivi, vinginevyo nitakubutua risasi za miguu. Hivi unielewi eh? Hebu nitoe bunduki. Tavunja miguu mimi. Naita ufala hapa.
Sara, Sara, Sara.
Odi. Odi.
Oh. Karibu.
Samahani. Nilikuwa namuulizia Adam, nimemkuta?
Adam. Wewe ni nani yake?
Mimi ni mpenzi wake.
Mpenzi wake. Ina maana hujampigia simu?
Nimempigia sana simu lakini hajapokea. Ndio maana nikaamua nije mwenyewe, nikahisi labda kuna tatizo.
Adam amesafiri. Amepata dharura mara moja. Karibu ndani basi shemeji, ili tuweze kuongea vizuri zaidi.
Asante.
Karibu.
Ina maana Dika alitembea na mimi kwa lengo la kulipiza kisasi cha mama yake na sio upendo?
Yaani sio wewe tu, hata mimi pia. Na ni kwa sababu kaka Sama kufanya kitu cha kiungwana juu yake. Wifi, naomba nisikilize. Na Dika sio mtu mbaya kama tunavyomzania. Na kama angekuwa mbaya, hata wewe usingekuwa unaishi mpaka leo hii, kwa sababu hajakushindwa. Anaweza kufanya chochote kile.
Yaani mimi bado sijaelewa. Mimi naingiaje kwenye hii vita? Eh? Kwanza nini nimeingia ingiaje? Kwa sababu mimi naona kama dhambi zote za Sam nazibeba mimi eti. Ila naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Kama unasema Dika sio mbaya kama tunavyomzania, vipi kuhusu mgonjwa wangu Nash? Yeye alimfanya nini? Na kwamba yeye pia alikuwa na kisasi naye kama Sam? Yaani Nash alifanya kitu gani mpaka yeye Dika akaamua kwenda kumuua? Pamoja na haya yote uliyoyasema, lakini bado hatuwezi kumtoa Dika kwenye kundi la watu wabaya kama unavyotaka.
Ina maana unataka kuniambia vita yako na Dika bado inaendelea?
Ila hii sio vita yangu, ni vita yetu, mimi, wewe na Sam, kwa sababu sisi ni familia moja. Na kitu pekee unachotakiwa kujua ni kwamba kama tutachelewa kumwataki Dika, basi anaweza kumwataki yoyote kati yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa makini sana. Sawa?
Sawa. Ila mimi naomba mnitoe kwenye vita yenu. Yaani sihusiki tena.
Sidhani kama na haja ya kujitambulisha sana, kwa sababu nina imani mnanifahamu, ila mimi nawafahamu ninyi zaidi. Na kilichonileta hapa nina imani kabisa mnakifahamu.
Hatujui chochote afande. Kwa hiyo ungetujuza ili tujue.
Okay. Mimi hapa leo nimekuja kama rafiki tu, sijaja kama askari. Na nina imani leo mume wako yupo. Kwa kama hamtojali, naomba mnikaribishe ndani kwa mazungumzo.
Sawa. Karibu.
Asante.
Juisi yenyewe ilikuwa na kesi wewe, no? Yaani kama ilikuwa nakusubiria wewe tu. Basi karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Lakini Ada amesafiri kwenda wapi?
Ada nimemtuma Dodoma mara moja. Unajua yule ni mdogo wangu na hapa ni kwangu. Nilimwokota Kariakoo akiwa ni mtoto tu wa mitaani. Nikamlea, nikamweka hapa awe ananisaidia baadhi ya vifaa vidogo vidogo tu. Lakini sijali, karibu sana.
Kwa hiyo kumbe hapa sio kwa Ada.
Kama alikwambia hivyo, alikuwa anakudanganya tu. Hapa ni kwangu na yule ni kama kijakazi wangu tu. Namwita mdogo wangu kwa sababu ana heshima sana. Kwani mna muda mrefu sana kwenye mahusiano?
Hapana, hatuna muda mrefu, lakini aliniambia anataka kunioa na hapa ni kwake. Kumbe alikuwa ananidanganya tu.
Sasa akuoe atakuweka wapi? Na hapa ni kwangu. Ila usijali, kwa sababu umekutana na mimi utafurahia maisha na hapa patakuwa kwako.
Sawa, ila sio mnahisi kama kuchokachoka. Nasikia kizunguzungu.
Pole. Njoo lale kifuani kwangu. Na usiniite shehe. Mimi ni mume wako mtarajiwa.
Sawa mume wangu.
La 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 la. La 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 la.
Najua mpo kwenye vita kubwa sana na Dika. Lakini mimi siko hapa kumuintroduce Dika kwamba ni mtu wa namna gani. Na wala sijaja kuwatisha kwa nafasi niliyokuwepo nayo mimi. Lakini nimekuja kama rafiki mwema tu. Kilichonileta hapa kikubwa ni kuwajuza kwamba iko hatari kubwa sana mbele yenu inakuja. Na hii itawasababishia nyinyi kupoteza kila kitu. Mtapoteza furaha yenu, uhuru wenu, ndoa yenu na hata mali zote mlizozitafuta kwa jasho.
Afande, sijakuelewa. Yaani natamani uzungumze taratibu unieleweshe na nikuelewe. Unaposema kwamba tutapoteza furaha na uhuru wetu unamaanisha nini? Eh? Jaribu kunielewesha tafadhali. Na baada ya kunielewesha nataka tuzungumze kama marafiki sasa. Uniambie tunapaswa kufanya nini ili tuwe salama.
Okay. Nitakuelewesha. Mpaka sasa hivi ninyi mna kesi kubwa sana ya mauaji. Na kinachosikitisha ni kwamba ushahidi upo ndani ya nyumba yenu hii. Mmemuua mtu na kumfukia humu. Kwa hivyo muda wote mamlaka zitakuja hapa kuwachukueni ninyi pamoja na kufukua mwili wa marehemu mliyemuua.
Sijakuelewa. Unamaanisha sisi ni wauaji? Na tumemfukia mtu kwenye nyumba yetu hii? No, hapana, inawezekana vipi sasa?
Afande, tunaomba msituingize kwenye michezo yenu. Sisi hatujawahi kufanya huo upumbavu kwenye maisha yetu. Tafadhali, naomba mtuache.
Dokta, unajua madaktari na sisi jeshi la polisi wote tunafanya kazi kwa pamoja sana. Na utaratibu wote unaujua. Unaufahamu vizuri. Sasa unaposema kwamba tunawaletea michezo, unataka kumaanisha nini? Kwamba jeshi la polisi linaleta michezo kwenye serious case? Sikiliza. Mimi hapa mwanzo wakati naingia nimewaambia fika. Nimekuja kama rafiki. Nimekuja kama rafiki mwema kabisa. Lakini kama utahitaji nivae magwanda nitoke kwenye urafiki ni sawa.
No, samahani sana afande. Na nikuombe utuie radhi kwa sababu Mke wangu ni mtu wa kupaniki, hivyo naomba umsamehe tafadhali. Ila naomba tuzungumze mimi na wewe kama wanaume sasa. Niambie, tunatakiwa kufanya nini sasa ili tuweze kuwa salama?
Kwa sasa mnachotakiwa kufanya ni kuitelekeza hii nyumba na hati zake. Ninyi mwende kuishi mbali na hapa.
Sijakuelewa afande. Kivipi yani?
Utanielewa tu. Mnachotakiwa kufanya ni kumtafuta mtu, mumwachie nyumba pamoja na hati. Hapo sasa ndipo msaada wangu mimi utakapokuja. Nitakuja nitafuta ushahidi wote humu, ili mamlaka zitakapokuja, wakija kufukua mwili, ile kesi itamlalia yule mtu mliyemwacha ndani ya nyumba, na mpaka hapo nyewe mtakuwa salama kuanzia hapo. Hii nawaachia muitafakari, na wapeni masaa 24. Maana ndio msaada wangu mkubwa kwenu. Mtakapokuwa mmepata majibu, namba yangu mnayo. Masaa 24.
Sala. Sala. Mbona kila muda unapenda kuwa ndani tu, muda wote na kuwa ndani, shida nini? Unaumwa?
Hapana.
Sasa nisiwe mnyonge mimi ulionitia hasara kwenye biashara yangu, hapo hapo wewe ndio unakuwa mnyonge. Lione kwanza, ndio maana mtumwa wa kingoni wewe. Sasa nisikilize na kutuma, ole wako ufanye kinyume na mimi, hapo utanijua mimi ni nani. Sawa? Umekiona hiki karatasi? Nenda pale karibu na mnara pale, kuna jumba bovu, utawakuta vijana. Kawape hii karatasi, kawaambie kanituma mama yake mdogo Sinde. Tena fanya haraka, sawa?
Sawa dada.
Haya, toka hapa.
Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau.
Samahani, nilikuwa naongea na mfanyakazi wangu wa Adamu. Kumbe umeshaamka baby.
Imekuwaje kwaje mpaka nikawa hivi? Ina maana kumefanya mapenzi?
Sana. Tena umejua kunifurahisha kwa sababu umenipa vitu ambavyo sijategemea. Lakini nashangaa kwa unakuwa na Adamu, kijana wa hovyo kabisa ambaye hana hata future ya maisha. Mimi nitakupa nyumba kama hii, utaishi wewe na wazazi wako, kwa sababu nazo nyingi sana, na nitakununulia na gari, nitakufungulia biashara kubwa sana. Lakini tu kwanza uachane na Adamu, kwa sababu utanidhalilisha. Sawa?
Kweli utanifanyia hivyo baby?
Ndio, Mbona ni jambo dogo sana na nitakuoa haraka sana. Sawa?
Na mimi nakuahidi sitarudiana tena na Fada, na pia sitaka nisogelee.
Sawa. Sasa vaa nguo zako tena nikusindikize, kwa sababu na mimi nataka nijiandae niende ofisini na kikao cha bodi na wafanyakazi wengine, lakini nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia mpenzi wangu.
Oh. Itakufaa kwenye safari yako.
Asante.
Usijali, nazo nyingi na nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo utakiwa kunishukuru sana.
Karibu baba.
Asante mama. Shikamoo.
Karibu ukae.
Asante mama.
Vipi? Mbona uko peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Unazungumzia mwenzangu nani? Msinde au?
Ndiyo, maana aliaga hapa muda mrefu sana, alisema anakuja huko huko. Sasa nilizani unakuja naye.
Yaani kiukweli hata mimi nilimfuata yeye hapa. Kwa sababu asubuhi niliamka mapema sana, nikawa nimesahau simu nyumbani. Nilihisi tu kuwa anaweza akanitafuta, na ndio maana nimekuja huku moja kwa moja. Lakini bado hakijaribika kitu mama. Acha nimwahi tusije tukapishana.
Sawa mwanangu, hamna shida. Hauli chochote baba?
Usijali mama. Kuhusu kula, yani kwa kuwa ipo nyumbani najua atakuwa ashapika. Na uzuri ipo shemeji yake.
Sawa, karibu.
Mama, asante.
Samahani dada, mimi ndo mama wa huyu mtoto. Tafadhali naomba unisaidie mwanangu nimnyonyeshe.
Unasemaje wewe? Wewe unajua mama wa mtoto ni nani?
Ni mimi hapa. Huyu ni mwanangu na anaitwa Privana.
Usiniletee uchizi dada. Mama wa mtoto yuko mkoa mbali sana, tena sana. Hapa na baba yake anaitwa Dika. Hivyo utakuwa umekosea njia dada. Pole.
Samahani sana kaka. Mimi najua kila kinachoendelea. Na uhakika kwamba huu mpango wala hujaupanga wewe, ila ni Dika ndo ameupanga. Lakini naomba niseme ukweli kwako kwamba si mimi wala mume wangu ambaye tunamweza Dika. Kwa hiyo tafadhali afande, naomba msaada wako.
Ni msaada gani unaohitaji kutoka kwangu?
Afande, sisi hatuna nyumba nyingine zaidi ya ile ambayo tuko nayo pale, na tumeijenga kwa tabu sana. Sasa ikitokea ikaondoka mikononi mwetu, sisi tutarudi kwa maskini afande.
Naomba tusaidie.
Dokta, kati ya nyumba yenu na uhuru wenu kipi cha thamani?
Vyote vya thamani, kwa sababu tunavihitaji vyote kwa pamoja.
So unataka mimi nikusaidie nini?
Afande, sisi tunakubali kumpa Dika ushindi, lakini tunaomba utusaidie. Hii kesi sio upande wetu na wala tusipoteze chochote kile. Afande.
Dokta, hatimaye umekubali kuwa Dika ni bingwa wa vita, si ndio? Sawa, nitalifikiria hilo, lakini naona unapaswa kunifikiria mimi.
Kufikiria nini afande?
Dokta, wewe ni mtu mzima. Unapompa majukumu mtu mzima mwenzako, lazima umfikirie na yeye upande wake. Jiongeze kwa utu uzima, dokta.
Bado sijakuelewa afande.
Dokta, utanielewa tu. Hili swala lako nitalishughulikia. Lakini kitu ninachokimaanisha hapa, namaanisha vitu hivi viwili tu, ili niweze kusaidia swala lako ili liishe vizuri. Financial and sex. Ukifaulu hivyo, hili swala mbona mimi nalimaliza tu.
Sawa afande, lakini endapo tu utakubali kunisaidia.
Vizuri.
Shikamoo.
Marahaba. Umefuata nini?
Nimetuma nikuletee mzigo wako.
Sinde.
La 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 la.
Sinde. Sinde.
Tifa! Tifa! Hebu njoo. Mbona unapenda kujitenga jamani mdogo wangu? Sipendi tabia yako bana. Mimi mwenzio nilikuwa nakuaga. Mimi natoka. Naenda kudai hela zangu ko. Sasa ole wako. Yaani mimi nanyanyua mguu wangu hapa nije nisikie kama wewe umemuingiza hicho kitoto chako darasa la pili. Mnafanya mambo yenu ya kijinga kwenye kochi zangu. Nitakuua. Tifa nakuapia nitakuua, alafu sikuziki na kubandika ukutani. Tumeelewana?
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini kitoto gani hicho unachokiongelea dada?
Kwa hiyo siku zote hizo unaishi na mtoto lakini hujui. Si hicho kilichotoka hapa unachokiita siwe sijui kidaktari, ana udaktari gani yule? Eh? Hivi anaweza kanitibia mimi kabisa na nikapona? Akili yenyewe ana akili zake kama za mchwa, kama mdudu. Eh!
Lakini dada, sio vizuri kumuita hivyo shemeji yako.
Wewe tena ukome. Koma kabisa yani. Shemegi yangu hiyo kivipi? Kwa shemegi gani? Mimi shemegi yangu hawezi kuwa hivyo. Shemegi asiyekubali kuachika. Umeshamwambia umeachika lakini hakubali. Hawezi kuwa shemegi yangu huyo bwana. Mbona kwa unamtetea ndugu yangu? Au bado unampenda?
Hapana.
Sasa unashawishika na nini? Mwanaume mwenye mdogo kama kifaranga cha kuku. Hafai kwa mchuzi wala kwa yai. Na sijajua umedatia nini, maana yule ndugu yako ule mimi nikiingia naye chumbani labda ingiza na miguu ndio nilizike dadako navyopenda show. Yaani kwa jinsi alivyo hata nilizishe na sijua umedata na nini. Sasa ole wako nisikie umemuingiza humu ndani utanijua mimi ni nani.
Vipi kaka?
Vipi sasa?
Karibu.
Samahani, kuna mgeni wangu alifika hapa leo?
Kumbuki, ila kuna kabinti kalikuja kakagonga mlango kakakuulizia Adamu yupo. Nikamwambia haupo, nako hako kakaondoka. Kwani ni nani?
Eti bwana, eti kabinti. Ila anaitwa Sinde, ni shemeji yako na nitamuoa hivi karibuni, lakini nimekutana naye pale, kuna kitu sijaelewa kwa kweli, yaani anaonekana ana hasira. Mimi nahisi tu kwa sababu hajanipata kwa wakati. Vipi, umepika lakini?
Hapana kaka, sijapika. Yaani ile hela uliniachia sijui hata imepoteaje. Na ndio maana nimekaa hapa na sina kabisa kukuambia.
Usijali Seti, nitakupa hela nyingine, lakini natamani ungepika hata tumaini maini fulani hivi na tambi, sijui kama unaweza kupika.
Naweza, mbona jambo dogo sana hilo. Naweza kupika.
Lakini naomba ukimbizane na muda, yaani upike fasta kidogo, ikiwezekana uje nisindikize kwa shemeji yako, maana hasira zake sijazielewa kwa kweli. Sawa, basi ingia ndani pale, kuna hela nimeiacha.
Dika. Dika, naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena tafadhali. Nimemisi mwanangu. Sirudi tena huo ujinga mimi. Naomba unisamehe sana, sirudi tena. Naomba unisamehe. Dika. Dika. Dika.
Adamu wako alikuja hapa na akakuulizia, hivyo nikamwambia kaja huko huko. Vipi, haujaonana naye?
Nimeona naye sasa hivi nilikuwa nakuja huku, lakini hatujaongea kitu. Nimepita kama simfahamu.
Kwa nini?
Mama mdogo yule muongo ameidanganya mimi nyumba ni ya kwake, kumbe sio ya kwake, ni ya bosi wake aliyemkota Kariakoo.
Makubwa. Haya, ikawaje?
Hata angenioa angekuwa hana pa kuniweka. Mimi cha kufanya nipate mwanaume mwingine na ni bosi wake, tunapendana.
Maana yule si mwanaume, ni bonge la gumegume. Ila yule mwanaume gani yule anakuja kwa mkoa hata kuacha hela soda hakuna.
Hapo ndo adhabu imekukaa. Siku nyingine hutokuwa tena mjinga mjinga.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema.
Mjane usijikubali kama umefiwa. Yaani wewe tangu ufiwe na mume wako unazulula mtaa mzima, tunakuona wewe tu. Una sampa sampa, unatafuta nini? Ha? Au unataka kuolewa tena ndugu yangu? Muda huu unataka kuolewa? Wewe unashangaza. Au ndio ulivyofunzwa kwenu eh?
Kwani kuna noma gani mimi nikitembea? Na sipia unatembeanga kila siku ama?
Mimi nikitembea tofauti na wewe. Mimi mwenzio natembea natafuta hela, sapampa, makuta, larja, mbongo ndio nayoisaka. Wewe unasaka nini? Kinachokufanya usitulie nyumbani kwenu? Ha? Alafu unavyojifanya Mwingereza ndugu yangu. Kiingereza chenye cha asali mbichi, yani hata mimi mwenyewe naweza nikakiongea. Sema nini sio vitu vyangu. Mwingereza gani usiotulia? Usiotulia nyumbani kwenu ndugu yangu. Hebu pumzika bwana.
Why you up on my business like that? As in like anyway, cheki nikaona kitu ya maana ya kubanja na mimi, sawa? So just mind your own business and leave me alone. Fala.
Kumbe wewe hutaki kuambiwa ukweli. Wewe mzungu gani hutaki kuambiwa ukweli? Ha. Ila tuseme kweli kabarusa, ni kisketi kimemkaa huyu mtoto jamani. Si wengine sijui Mungu alituwazia nini. Ah. Yeah. Ila mfio watu ana mikosi.
Mbona maziwa yatoke? Umekula?
Sijakula tangu nilivyotoka hapa.
Hebu mkange mayai. Alafu mchemshe na maziwa ya kutosha. Sawa?
Sawa.
Nyanyuka uingie ndani. Lakini usitoke nje ya mlango huo mpaka pale ambapo nitakuruhusu mwenyewe. Sitaki ugomvi na wewe. Nadhani umenielewa.
Huyu Dika mbona anakabia juu sana? Hivi lengo lake ni nini hasa? Au anataka kutupoteza kabisa?
Kaka, unakumbuka nilichokuambia asubuhi? Yaani muda si mrefu kama inadili na wewe. Na nikutaarifu tu, mimi sisikitiki hata kidogo, ila natamani kitokee kile ambacho kimepangwa ili ujue malipo ya dhambi ambayo umeifanya.
Hivi ukoje wewe? Eh? Yaani kila siku ni kulaumu laumu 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 tu. Sawa ndio, hata kama nimekosea. Hem, jaribu kunipunguzia basi hizo lawama. Eh? Alafu kama nikikwambia unishauri kwa haya yanaendelea, utanishauri nini labda?
Nenda kamwombe Dika msamaha. Na usiende ukiwa mwenyewe. Tafuta wazee wenye busara na mchungaji. Vinginevyo usijaribu kumsogelea yule jamaa ukiwa mwenyewe. Utaacha ndala.
Sijapata mrejesho wote kutoka kwako.
Bwana Dika, kazi zote ulizonipa nimezifanya kwa uweredi kabisa. Nikuondoe shaka kabisa. Kazi zako nimefanya kwa uweredi kama ulivyotaka nifanye. Maadui zako kwenye hili wamesanda. Kiufupi Bwana Dika, vita umeishinda.
Romi, unajua mimi sihitaji kushinda vita tu, bali ninachokihitaji ni kuona maadui zangu wananyong'onyea wote, na sio hivyo tu. Hivi unakumbuka nilikwambia kwamba nahitaji ile nyumba? Na sio ile nyumba peke yake, hata kama wana viwanja, mashamba, mimi nahitaji. Vinginevyo kama haiwezekani, uchukue wenzako tukafukue ule mwili pale ili waweze kufungwa maisha, wafie jela kabisa.
Dika, mimi nakuelewa, lakini nadhani tuwe wavumilivu kwa haya masaa 24 ambayo nimewapa. Tutapata majibu tujue nini cha kufanya.
Sawa, mimi nakuamini Romi. Na vipi kuhusu Suzi? Umempeleka lock up au umempeleka hospitali ya vichaa?
Kuhusu Suzi, Suzi yupo lock up kwa sasa, lakini nadhani kesho nitampeleka hospitali ya vichaa.
Unajua Romi, ndoo iliyojaa maji safi inaweza ikachafuka yote kwa tone moja la uchafu. Ni tofauti na ndoo iliyojaa maji machafu, haiwezi ikasafishwa tone moja la maji masafi. Ndivyo ambavyo binadamu tulivyo. Unajua ni kwa nini? Au nina maana gani? Maana yangu ni hii: unaweza ukatumia miaka mingi sana kujenga uaminifu, lakini uongo wa mara moja unakwenda kuvunja vunja kila uaminifu uliowahi kutengeneza. Hivyo Romi, inatakiwa makini sana kinywa chako. Hii ni dunia, ina sheria, taratibu zake na silabasi zake. Alafu natakiwa ukumbuke, huu ni mchezo wa karata tatu, na uchezi na mtu mwingine, unacheza na Dika. Hivyo tafadhali rekebisha kete za draft lako vizuri, zimekaa vibaya.
La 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 la. La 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 la.
Karibuni jamani wageni.
Asante mama, asante.
Asante sana.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Shikamoo.
Marahaba. We Sara! Sara!
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara,